Ukisikia jina la Alphonce Mawazo bila shaka unavuta taswira mwaka 2015 wakati wa uchaguzi mkuu. Alphonce Mawazo baada ya kifo chake imepita miaka 5. Sasa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza jana Jumatatu Disemba 14 mwaka 2020 ililazimika kusikiliza ushahidi wa watuhumiwa wa kesi ya mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita na kanda ya Ziwa Alphonce Mawazo hadi saa 2:30 usiku. Mawazo aligombea ubunge mwaka 2015 katika jimbo la Busanda. Aliuawa Novemba 14 mwaka 2015 katika mji mdogo wa Katoro wilayani Geita siku moja kabla ya uchaguzi wa udiwani katika kata ya Ludete. Katika shauri hilo namba 9 la mwaka 2019, watuhumiwa wanne kati ya watano wanaokabiliwa na kesi hiyo wamekutwa na kesi ya kujibu, huku mtuhumiwa wa nne Habibu Feruz akiachiwa huru baada ya ushahidi uliotolewa mahakamani hapo kushindwa kuthibitika kuhusika kwake kwenye mauaji hayo ya kukusudia. Katika kesi hiyo iliyoanza saa 4 asubuhi, washtakiwa ni Alfan Apolnari, Epafra Zakaria, Hashim Sharif na Kalulinda Bwire. Akijitetea mahakamani hapo, Apolnari ambaye ni mchimbaji mdogo wa dhahabu ameieleza mahakama kuwa siku ya tukio alikuwa amelazwa katika zahanati ya Segese iliyopo wilayani Kahama akisumbuliwa na ugonjwa wa kutapika, kuharisha, typhoid na malaria. Mshtakiwa huyo amedai alipokamatwa hakuhojiwa na polisi na wala hakuandika maelezo yoyote mahakamani na kwamba saini iliyopo sio yake, hivyo kuiomba mahakama imwachie huru kwa kuwa ushahidi uliotolewa dhidi yake ni wa uongo. Mtuhumiwa amemwomba hakimu kuchunguza kwa makini shauri hilo na mahakama itende haki na isiwaonee wanyonge kwa kuwa upande wa mashtaka wana jambo wanaficha na wanyonge katika kesi hiyo wanatolewa kafara. Kwa upande wake Zakaria amedai mahakamani hapo kuwa siku ya tukio alikuwa kwenye semina ya mawakala wa uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata ya Ludete na baadaye alitoka na kwenda kuangalia mechi kati ya timu ya taifa ya Tanzania ilipocheza dhidi ya Nigeria. Hata hivyo, ameiomba mahakama hiyo kuridhia kielelezo cha ushahidi ambacho ni fomu ya kiapo cha kutunza siri kwenye chumba cha uchaguzi. Amesema kuwa ushahidi uliotolewa na shahidi wa 4 na wa 9 unaomtia hatiani ni wa uongo na kuiomba mahakama kukubali ushahidi aliotoa yeye. Hakimu mwandamizi mwenye mamlaka ya juu kusikiliza kesi za mauaji Frank Mahimbali aliahirisha kesi hiyo hadi siku hii ya leo ya Jumanne Disemba 15, 2020 ambapo washtakiwa Sharif na Bwire watajitetea. Naitwa Adam Chauya kutoka Concept TV, always ahead.